Wakati mwingine hatujui kwa sababu wanapokuja watu wa NEMC hawatuambii kwamba vumbi lina madhara au halina madhara. Na mwisho wa siku
Hii ni kero kubwa sana ambayo ni ya siku nyingi. Ukizingatia kijiji chetu kijiografia, tuko magharibi mwa mgodi, na hiyo vumbi iko kwenye kijiji chetu, yani hilo lambo lenye vumbi hiyo inatimka sana wakati wa upepo unapotaka kwenda kutafuta mvua yani upepo unatimua vumbi sana, linakuja kwenye nyumba zetu, na kila mvua inayonyesha maji tunayotumia ni ya mvua kwa kunywa, lakini huwa ni machafu sana na yanatuathiri sana, vikohozi haviishi. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali, pamoja kwamba tunajua hiki ni kituo kikubwa cha uchumi kitaifa, lakini wajue kwamba wana Matongo sisi ndio tuko sehemu ambayo ni jalala la mgodi ambao sisi tunatakiwa tu watujali kama wananchi kuliko kujali kipato kinachopatikana ndani ya mgodi.
Hii vumbi kwa kweli imekuwa kero hapa kwetu, kwa sababu vumbi hata tukiwa huko mashambani au kwenye shughuli zetu za kimaisha, tunatafuta maisha yetu tukifanya kazi, vumbi inakuja nyingi, unashindwa hata kuongea kabisa, yani unashindwa hata kufanya kazi, vumbi imetapakaa sana. Na vile vile mtu unakuta umejenga nyumba, kwa mfano hata mimi na nyumba pale nimejenga, mvua ikinyesha najitahidi kwamba nikinge maji, lakini maji yenyewe nikienda kukinga unakuta kabisa hata si maji kwamba mvua imenyesha.
Kwa upande wa jamii yetu tunakuwa na changamoto ya vumbi, na hii vumbi huwa inatimka kutoka eneo la mgodi ambalo na mwekezaji wa Barrick. Kwenye mgodi ule wa Barrick kuna vumbi inatimka sana ambayo inatoka TSF, na ile vumbi ikishatimka inakuja kwenye jamii yetu ambayo sisi tunakaa kwenye familia zetu, kwenye miji yetu. Kwa hiyo tunashindwa kufanya shughuli nyingi sana za kiuchumi kwa sababu afya kwanza, alafu mambo mengine yanafuatia. Lakini sasa ile vumbi linatutia homa kali sana, natutia homa kali na pia hatuwezi kuona. Ndio maana kama mimi nimevaa miwani, bahati nzuri mwandishi wa habari amenikuta nikiwa kwenye harakati, ndio maana tunatumia miwani sehemu kubwa sana. Lakini vumbi ile ni kali, hata ukitumia miwani utavuta hewa. Kwa hiyo ukivuta hewa bado kuna changamoto za kiafya. Lakini kila siku tuna hawa watu wa kuelimisha watu wa mazingira wakija kwenye vijiji, wakifika kwenye kijiji cha Matongo kwenye mikutano, tunauliza swala la vumbi kwamba nyewe mnaelimisha mazingira, sijui kuhifadhi wa mazingira, lakini vipi swala la vumbi? Wanashindwa kutolea majibu. Kwa hiyo bahati nzuri mwandishi wa habari umeona hili. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo inatusumbua sana na hatujui itatatulika vipi, lakini utatuzi wake ni serikali itakapotoa labda mwongozo mzuri wa kuweza kudhibiti vumbi.
Kihistoria, miaka ya nyuma vumbi ilikuwa sio jingi, lakini miaka hivi karibuni hili vumbi limeongezeka kiasi kikubwa sana, na hiki kilio ni cha muda mrefu. Kwa hiyo mimi nachokiomba serikali tusikize hicho kilio, sio kwamba serikali inaombwa, kwa sababu hiyo ni taratibu za uwekezaji kwamba wanapofanya hizi shughuli wananchi tusiathirike na shughuli za vumbi, kwa sababu hizi vumbi ni vitu ambavyo vinaathiri kwa muda mrefu, sio kwa ni matokeo ya hapo na hapo, kwa sababu hili vumbi ni jembamba sana, ni kama vile tuseme majivu. Kwa hiyo mimi nachokiomba tu serikali ichukue hatua za haraka kama vile inavyochukua hatua za haraka inapotokea dharura zingine zozote.
Kwa vumbi hili waga linatoka baada ya kuwa mvua imekata, na linatoka kila mara, na si mara chache kwamba linatoka eneo dogo, lina supply maeneo makubwa. Kwa wananchi mara nyingi tumelalamika sana kwa upande wa mahusiano, tunawapigiaga simu. Tulishalalamika na mwisho wa siku kuna wataalamu waliokuja hapa kwa ajili ya kuangalia madhara ya vumbi. Muda si mrefu walikuwa wamekuja huku, lakini bado tunawapelekea, tunawapiga picha, tunawaonyesha, lakini bado vumbi hili linaendelea kuathiri wananchi sana. Na mimi wito wangu kwa upande wa serikali pamoja na mgodi, nilikuwa naomba kwamba waone namna gani kuangalia hao wananchi wasiathirike na vumbi ambalo linatoka katika tope la sumu ambalo ni jirani sana na sisi, tuko jirani sana na eneo la bwawa la tope sumu.
Naamini shida yetu kubwa kwa sasa hivi ni vumbi linalotoka kwenye bwawa la maji machafu kama wanavyoita TSF, kwamba baada ya kuwa wameondoa maji yaliyokuwa yamejaa kwenye bwawa lile, sasa shida kubwa iliyotokea ni kwamba kuna vumbi wakati wa kiangazi. Na sasa kama mwenyewe unavyoona, yani mvua imemaliza kama siku 2, lakini vumbi limetapakaa kijiji kizima.
Na hii sio kwamba ni leo peke yake, sasa ni mwaka wa tatu vumbi linatoka wakati wa kiangazi. Kwa hiyo watu wananchi wanaathirika, vumbi linakaa kwenye mabati, na wakati mwingine mvua ikinyesha watu wanakinga maji. Kwa hiyo hatuwezi kujua madhara yatakayopata watu, iwe ni watu wazima au watoto wadogo. Wakati mwingine hatujui kwa sababu wanapokuja watu wa NEMC hawatuambii kwamba vumbi lina madhara au halina madhara. Na mwisho wa siku tunabaki na sintofahamu. Kwa mimi kama kiongozi wa wananchi walioniamini, toka asubuhi ile, toka juzi ile, jana na leo asubuhi, wananiuliza mwenyekiti, tunafanya nini? Bora tumekufa. Kwa mimi kama kiongozi ningetamani sana kama serikali wangeweza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wanaondoa hili vumbi. Lakini kikubwa kwa sababu mgodi unasema wamechukua hatua. Hata juzi kulikuwa na kamati ya bunge. Kwenye maelezo yao walisema kwamba wamechukua hatua za kuhakikisha kwamba vumbi liende kwa wananchi. Lakini juzi hiyo jioni ndio vumbi lilianza kutimka mpaka leo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kama serikali wanaweza kuona wachukue hatua za dharura kunusuru wananchi wa Matongo, kwa sababu bila wananchi hakuna serikali.